Na sisi tulimpa muda tukamwambia wewe sema location, unataka mechi ikapigwe wapi? Unataka mechi ikapigwe mwezini? Unataka mechi ikapigwe kwenye jua au tukaipiga pale pale Russia kwa Putin pale, kwenye kambi, kwenye kinu cha nyuklia ujengwe uwanja tucheze.
Au baharini?
Tulikuwa tunamsubiri yeye. Akazunguka, akafikiria, akasema Yanga niwapeleke Rwanda. Wananchi wakasema aya, hapo ndo nyumbani. Naandaa burudani ya nje Kigali Rwanda, ya ndani kazi ya Gamondi pale. Mimi nipo jeshi la ardhini. Jeshi la juu ni jeshi la engineer, no, jeshi la Master Gamondi.
Ah, majeshi mawili.
Jeshi la chini ni la viongozi na mashabiki. Atakayejichanganya mechi ya kirafiki atakayekuja atamkuta Skudu wa moto. Ndio Skudu amesema atamtafutia umaarufu kupitia yeye. Amesema alienda Zanzibar kwenye holiday fupi weekend hii. Kila katiza mitaa ya Zanzibar unaijua, katiza namba Mr 5G anasalimiwa hivyo. Mr 5G, Mr 5G nini wanasema zile tano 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 sambaza zile. Naandaa burudani ya nje.
Interview zote utapendeza.
Naandaa burudani ya nje Kigali Rwanda. Ya ndani kazi ya Gamondi pale. Umeona katikati pale afanya kazi yake. Burudani ya nje ipo chini yangu naiandaa burudani ya nje. Tahakikisha Kigali inakuwa kijani na njano. Kigali inakuwa kivumbi na jasho. Kila nyumba, kila mtaa, wananchi tutapita tukiwa tumependeza, tukiwaambia wana Kigali, either unashabikia Rayon Sport, unashabikia APR ya Rwanda, njoo. Tumekuja wenye East Africa, tumekuja Young Africans, tushirikiane pamoja tukamkande El Merreikh.
El Merreikh Mwarabu. Kuna kauli yako moja ulisema kwenye press kwamba inabidi wananchi tufanye chochote kile Mwarabu ajue amejichanganya. Yaani katika kufikiria zake location alipofikiria Rwanda amejichanganya.
Na sisi tulimpa muda tukamwambia wewe sema location, unataka mechi ikapigwe wapi? Unataka mechi ikapigwe mwezini? Unataka mechi ikapigwe kwenye jua au tukaipiga pale pale Russia kwa Putin pale, kwenye kambi, kwenye kinu cha nyuklia ujengwe uwanja tucheze.
Au baharini?
Tulikuwa tunamsubiri yeye. Akazunguka, akafikiria, akasema Yanga niwapeleke Rwanda. Wananchi wakasema aya, hapo ndo nyumbani.
Kanyaga nyumbani kwetu.
Yaani toka jana mashabiki ambao wako pale Rwanda, sio tu wa Tanzania, Wanyarwanda wanasema tumeletewa timu yetu nyumbani. Yaani wanasikia raha kwenda kuitazama Yanga ikiwa inacheza. Kwa hiyo tumemwambia Master Gamondi, bwana pika vitu. Usipike tu timu ya ushindi, pika timu ya ushindi na burudani. Watu wanatusubiri Rwanda. Amesema alienda Zanzibar kwenye holiday fupi weekend hii. Kila katiza mitaa ya Zanzibar unaijua, katiza namba Mr 5G anasalimiwa hivyo. Mr 5G, Mr 5G nini wanasema zile tano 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 sambaza zile. Shapata jina. Sasa ina shida taratibu tena taratibu. Lengo kubwa tunataka tutimize lengo namba moja la club la kucheza group stage ya Champions League msimu huu. Hakuna muda wa kupumzika Luatan. Wananchi wanataka raha. Hivyo tunakaa wiki mbili sasa hivi bila Yanga. Pa taarifa kidogo mahospitalini watu wameongezeka. Watu ambao wamepata magonjwa wamerudi, watu wana stress sana. Kwa hiyo hakuna muda wa kupumzika, na Master Gamondi shirikiana na benchi lake la ufundi wanajua timu hii imetoka kucheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita. Timu hii ni bingwa wa ligi kuu msimu uliopita. Timu hii ni bingwa wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo hakuna namna timu hii itapumzika bila kutetea hayo mataji mawili na kurudia tulichokifanya kwenye Confederation kukihamishia kwenye Champions League msimu. Kwa hiyo watu wamerudi kambini, tizi linapigwa kweli kweli, na leo kama ulivyoona tumeintroduce GPS machine, wamevaa wachezaji.
GPS hivi vidude ambavyo wamevivaa hivi.
Kwa hiyo leo hamna kutegea hapo leo. Mazoezi yakiisha tunakagua umekimbia kilomita ngapi.
Ukitegea unajulikana.
Wewe umetegea. Kwa hiyo leo ni kazi kazi hapa Avic Town. Hapa mpaka sasa hivi hatuna injury yoyote. Tulikuwa na taarifa ndogo tu ile injury ya Gift Fred ambaye alikwenda nayo Uganda, lakini amerejea jana, amefanya mazoezi mepesi. Leo unaona amejoin kwenye mazoezi pamoja ya timu. Ilikuwa ni injury ndogo tu, kwa hiyo yuko sawa, na squad yote ambayo imebakia hapa endelea mazoezi vizuri, na tumetoa fursa kwa timu nyingine ambazo zinahitaji mechi ya kirafiki zije. Timu ndio kama hiyo unaiona.
Timu hii hapa inafanya mazoezi.
Mtu anataka mechi ya kirafiki aje. Tutamkaribisha hapa, tutaonga naye.
Siri.
Ukikandwa jamii itajua tu.
Jamii itajua kwamba kuna mtu amekandwa.
Ulienda hivi ukakandwa.
Okay.
Mimi nipo jeshi la ardhini. Jeshi la juu ni jeshi la engineer, no, jeshi la Master Gamondi.
Ah, majeshi mawili.
Jeshi la chini ni la viongozi na mashabiki.
Okay.
Tumeandaa yale mabasi, unajua tumeandaa, tumeyapa majina.
Hii watu hawajaelewa. Mabasi tumeandaa, tumeyapa na majina. Kuna basi la Engineer Hersi Said, kuna basi la Arafat Haji, kuna basi la Muniri, kuna basi la Alex Ngai, kuna basi la Rogers Gumbo, kuna basi la Gula Mali, kuna basi la Yanga Makaga, kuna basi la bado mzee wetu Kihinga ana basi lake naye. Kwa hiyo ukiangalia rais wa klabu ya Yanga na basi lake ambalo toka nimetangaza naona watu wengi wanalipia, wanataka kupanda basi la rais. Alafu kuna basi la vice na lenyewe linapendeza. Wajumbe basi linapendeza. Alafu unaanza kushuka kwenye management sasa. Na mimi pia nakuwa na basi langu.
Basi la Ali Kamwe.
Hilo basi ni raha tupu hilo.
Hili basi limejaa raha.
Yaani hilo basi kwanza mwenyewe naenda kulipiga tinted. Alafu pale mlangoni nabandia kibango. Uyaonayo na uyasikiayo humu humu.
Yabaki humu humu. Kuna msemo unasema what happened in Paris remain in Paris.
Kwa hiyo atakayotokea kwenye basi la Ali Kamwe linalokwenda Kigali Rwanda yatabakia kwenye basi la Ali Kamwe. Ni raha. Kama unataka maokoto unaenda kwenye basi la rais na makamu wa rais utaokota. Ila kama unataka raha njoo kwenye basi langu. Basi kweli eh?
Raha gani hizo Ali? Raha gani hizo?
Ni kivumbi na jasho, tutashangilia mwanzo mwisho, tutakula burudani mule ndani, tutaenjoy, tutafika mahali tutapaki, tutachoma nyama.
Tutachoma nyama, tutakula nyama choma.
Tutakula sana nyama. Umeelewa? Nilikuwa kwenye basi sasa nikapanda na jiko langu kidogo, ambaye haiwezekani. Tukapanda na jiko mule. Kwa hiyo hatuwezi kuchoma kwenye basi, tunatembea, tukifika mara kidogo tunachoma nyama hapa. Tunakula nyama, tunaendelea na safari. Ni safari ambayo itakuwa ya kipekee sana na watu wataenjoy sana kwenye safari. Shilingi 150,000 tu unapata experience ambayo huwezi kuexperience kwa maisha yako yote.
Ali, nigusie pengine kidogo tu, umeanza kuzungumza na watu wa kule Wanyarwanda wenyewe. Huwezi kwenda Rwanda usizungumze na Wanyarwanda ambao wapo pale. Wenyeji wetu wametuandalia nini?
Tuandalia vitu vizuri sana. Kwanza tunategemea kupata mapokezi makubwa sana kwa sababu toka jana tunazungumza nao. Uzuri wa Rwanda wanazungumza pia Kiswahili kidogo wanazungumza. Kwa hiyo kuna watu wasione shida kama unaweza kufika kule ukakosa connection.
Kuna raha zile, wewe mtu ana raha.
Asante.
Wewe.
Skudu, punguza mikwala.
Umeona alivyoshangilia? Eti kama CR7.
Kashangilia.
Ehe, ulikuwa
Atakayejichanganya mechi ya kirafiki atakayekuja atamkuta Skudu wa moto. Atakayejichanganya ndio Skudu amesema atamtafutia umaarufu kupitia yeye. Sikaumia hapa watu kama nini? Kwa atakayekuja Avic yoyote Skudu atamtafutia umaarufu siku hiyo.